Maji Cup ni idea iliyokuja kutoka kwa washiriki au partnership ya Wizara ya Maji ambao ni ATAWAS. Wao ATAWAS wamechukua jukumu la kuweza kutumia mashindano haya ya Maji Cup ili kutuma ujumbe kwa wananchi. Kauli mbiu ya Maji Cup ni upotevu wa maji. DAWASCO au tuseme mamlaka ya maji zote Tanzania zimekuwa zinapata changamoto kubwa ya upotevu wa maji, kwa maana mivujo, watu kujiunganishia maji bila kufanya malipo, lakini hali kadhalika ile kuna wale watu ambao wanaitwa vishoka huwa wanafanya ubadhirifu wa kuweza kumpatia mtu maji pasipoweza kufanyika kwa malipo. Kwa hiyo kuingizia wizara kupata hasara, lakini vile vile tukuseme tu kwamba maji ni uhai. Maji ni uhai, lakini pia wewe unayeiba maji ni kwamba unamnyima fursa Mtanzania mwingine ambaye anaweza kuhitaji maji. Kwa hiyo lakini pia changamoto nyingine ya mashindano haya ni kujaribu kufikisha ujumbe kwenye jamii kwamba popote pale ambapo tunaweza kuona kuna mivujo ya maji, mabomba yamepasuka, tutoe ripoti ili wizara husika au idara husika iweze kufika na kuweza kuyaokoa yale maji, kwa maana takriban 50% ya maji yanapotea pasipo kujulikana wapi yanakwenda, na utakuta wizara au idara husika inaingia hasara ambayo haijulikani wapi inatoka. Kwa hiyo mimi niseme tu kwa wananchi kwa ujumla wote washirikiane pamoja kutoa taarifa katika idara au ofisi husika karibu, ili popote wanapoona kuna bomba limepasuka, kuna mivujo ya maji, lakini kama kuna mtu anafanya ndivyo kinyume na sheria kuweza kujiunganishia maji, basi ni wakati sasa maji yameshuka bei, ni kwa kiwango kidogo tu unaunganishiwa maji na unapata maji, huduma ya maji safi na salama. Hii yote ni kwa sababu ya uhai wako, na ni kauli mbiu yetu ni kwamba thamani ya maji kwa uhai na maendeleo.
Shukran sana Pawasa, na ametueleza vizuri sana kuhusiana na michuano hii, dhima yake, lakini kubwa zaidi ni kutoa elimu. Kumbuka alipokuwa akiwazungumza ATAWAS alikuwa akimaanisha Association of Tanzania Water Supply, ambao wao ndio wanaratibu michuano hii kwa uzuri kabisa. Na kumbuka katika michuano hii kutakuwa na makundi 8 ambayo yana timu tatu tatu kwenye kila kundi. Kuna kundi A, B, C, D, E, F, G pamoja na H. Kwa tutatazama michuano namna ambavyo inakwenda, na tayari ilishaanza tangu Septemba 10 na itatamatika Septemba 17.